Karibu sana kwa ushuhuda, kwa shukurani.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kanisa kwa kufanikisha swala letu la ndoa. Nashukuru sana kanisa kwa kufanikisha swala letu la ndoa, kwa kutusaidia kanisa wote mliotuchangia, mama yetu Askofu Rose Mgeta kwa kutupa kibali ambacho kilikuwa na nguvu sikutarajia maishani mwangu, matendo yaliyonifanyia. Nashukuru sana vijana, nashukuru sana zoni ya Tabata, nashukuru sana wainjilisti wote na wana maombi wote, na msajili wa ndoa mchungaji wangu Manumbu na wachungaji wote. Asanteni sana. Aombe na aongee naye mama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapenda jamani. Tunashukuru sana kwa upendo wenu. Katika miongoni mwa sherehe zilizofanyika mwaka jana, ya kwetu ilishia hapa kanisani, lakini tulimwona Mungu kwa viwango vya tofauti sana. Nyie mlikuwa baba zetu, mama zetu, jamani tunawapenda. Yaani nyie ni ndugu zetu kabisa. Mlionyesha upendo wa ajabu. Mungu awabariki sana sana sana. Tunamshukuru mama yetu Bishop Rose Mgeta, tunashukuru wachungaji wote, tunamshukuru mchungaji Manumbu alitufungisha ndoa yetu, tunamshukuru mwenyekiti wa vijana. Mungu ambariki sana sana sana. Mungu awabariki kanisa nzima. Karibuni nyumbani. Ningetamani nimshike kila mmoja mmoja, lakini kwa sababu haiwezekani, ujumbe wangu naomba mkasome Ayubu sura ya 21 mstari wa 22. Inasema, mjueni sana Mungu ili muwe na amani, ndipo mema yatakapoajilia. Mungu awabariki.
Haleluya. Pigie Yesu makofi. Hiyo inaonyesha baba au mwanaume bila mwanamke hajakamilika.